So, yeah. So,
Kukanyagia.
ni ya wapi? Nani anakuja?
Napeperusha kitu enda international.
Imeng'oka. Kwa nini leta? Leta. Haya. Na mchunge mic zenu zitakatika.
Nilikuwa naendelea na swali.
Haya.
Nakwambia zimestretch hadi kesho.
Iko sawa.
Sawa. Iko kwa nywele yangu hadi.
Mhesh, nilikuwa nauliza hivi.
Twende kazi.
Haya, twende kazi. Nilikuwa nauliza hivi. Ukiangalia Kenya sasa hii, mambo ya tribalism imeshika juu sana. Na age bracket wenye walikuwa attack pale. Ukiangalia most of them ni Gen Z. Though kuna wengine wakubwa. Tribalism hapa Kenya imeshika mizizi. Tutaimaliza aje?
Kwanza wale ambao watu ambao wanamaliza hii Kenya na tribalism, umeona ni wale watu ambao wanakuja pamoja at kingpins. So unaona sasa kama huyu alienda akasema kwamba Raila na Ruto wanakuja pamoja, si ndio? Alafu wanaleta, umeona juzi, oh, viongozi wa Luhya wameenda huko. Sasa watu ambao wanasumbua kasumba ya political ambao wanataka kutuambukiza Gen Z. Unajua sisi Gen Z ama the young people tulikuwa tumeanza a revolution na hii revolution is still on. Sasa they want to bring back us into the mambo ya tribalism. Na uliangalia watu ambao wali attack Peter Salasyia ni watu ambao wako age ambao wako 40s, 39, walikuwa in 40s. Unaona? 40, 40 something wakaenda mbele. Sasa ukiangalia ni watu ambao si Gen Z ama hawana ideology ya Gen Z. So ndio mimi nataka kusema kwamba sisi vijana wadogo ambao wako pale, Kaujo ni mtu mkubwa. Kaujo ni mtu ako na miaka kama huyo MCA ni 40, Kaujo ni 40. Sasa ananishinda na anapiga mtoto mdogo
Gen Z, Gen Z, mtoto Gen Z, Gen Z.
ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia jamaa, nimepigwa, nimepigwa kufika penye nimefika, nimepigwa. Na nimepigwa. Karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla nirudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasyia huwa anakufa. If you touch my body, you die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court ati nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice to fall. But I also warned them that wasizoee. Kwa kile wanasema kulia kunale kuna chiro mhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes unafikiria ati Peter Salasyia is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you with a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side. Ya kwamba they don't, because what the Luo Nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama positions zikikuja. Wamechukua Mbadi, yamekuwa treasurer. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yeye amekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata profesa. Profesa wamesoma huko sana kwa Luo Nation. Hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Yani kupata penye nimepanya, I worked on my own. So I want to ask the young people from the Luo Nation, stop following Raila. Raila will never help you at any given point. Those who have died because of Raila have never gained anything at all. They die, they forget, they are forgotten. Sasa mimi nataka niulize vijana, ile movement ambayo tulianzisha ya revolution ya kuleta mapinduzi ya uongozi mzuri. We should not be confused by some older people, because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they know that without Raila they are done. They are nobodies. They are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Omolo, Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha. He is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work.
Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama wewe ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh sijui nini. Sisi, we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yoyote ambaye anaweza wakashifu, wanaongea, wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate, wana celebrate. Na wanajui pia ndugu zangu pia wanaona, wanaona, wanaona. Na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi? Si alisema? Mlisikia wakimpiga? Sasa those are the conversation. No one has an autonomy of goonism in this country.
Mheshimiwa, tunaona pale Nyayo ulienda, ulisema ulienda bila security kwa sababu unajua football is a peaceful game, eh? Na hata ukiangalia kule kwako Mumias hunanga security most of the time. So after this may happen, will you check on your security or what?
Yeah, everything has changed. Everything has changed. My security, I've changed. I've changed the whole my security system, and everything has changed. Sasa hivi ni national. Sasa hivi mtu akinisongea papa, ukinisongea hii nguduro. We. Sasa hivi mtu asiwahi nisongea ovyo ovyo ati unataka kuni attack. Eh? Umesikia chenye nimesema? Nimesema saa hii hakuna kusongea mheshimiwa kwa sababu sasa kuna watu ambao wako na bad intentions. And mimi I used to think Kenyans wanasema wanataka viongozi ambao wana mingle nao. Mi wakati nilikuja, mimi sipenda kukaa na VIP. Mi nataka nikuje nikae na wananchi wa kawaida. Sasa kama mwananchi wa kawaida mimi nikikuja pale mnipige, mnataka muone viongozi wakuja wanadressia kwa sunroof, wanafanya hivyo. Is that what we want as Kenyans? Because now everyone will fear moving closer to the hao watu, na pia mkuwe na security harassment, because me, I'm a very, and I told you, for those who have beaten me, they always die. And when they die, I cry. Because I like crying when I'm alone. I cry, then I say, oh God, why did you do that for that man? Oh, he had a family, he had what, what. So I like crying. And the moment I cry, God does things, because I'm a truthful man. And I've always stood with Kenyans. I never voted for the finance bill. As their MPs of Luo Nyanza, they voted for impeachment of Gachagua. What happened after voting for Gachagua? What have they changed? Unaona? Tuendelee mbele.
Mhesh, I have a question.
Mheshimiwa, kuna pale, okay, apparently una condemn Raila, eh? Is the cause of all this. We ni kiongozi kama Raila, sio? Have you ever reached out to him? Ama kuna mpango yoyote?
Wewe nikuulize, wewe nikuulize, tangu Raila aende AUC, ulisikiaga ameita Kalonzo, ameita kina Eugene, ameita wenzake?
Yes.
Umesikia? Ulisikia? Hata ametoa press statement, hata amewaita, amekataa kukuja. Na ulisikia wakati koti ilisema ati wanataka maneno ya Azimio ndio majority, ulisikia akisema na sasa sisi viongozi wa Azimio tukuje pamoja tuongee hii maneno, turudishe nyumba yetu pamoja, we bring change in the parliament. Alafu yeye anaongea huko nje ati SHA ni mbaya, SHA ni mbaya, and yet he has the members of parliament he controls. Why can he order his members of parliament to come and do away with the SHA, with the act of the SHA that brought SHA in place? He's not that. So he's like us. So that's why I'm saying that we are not, in fact, Raila has confused me because my focus Was on the key leadership huko mbele.
This
Na yeye alikuwa kama venye alikuwa ameretire kwa politics, and as long as he's in the active politics, we will tell him the truth. Akiretire, kama yeye ni mzee anataka heshima, awachane na siasa. Umesikia wewe, wale vijana ambao mlinipiga, nasema mwambie baba mzee Raila ya kwamba akitaka heshima atoke kwa siasa.
Mheshimiwa, there is this ideology which says,
Mhesh,
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Peter Salasya is fighting for kingpin in Western. That's why all these stories happening. Do you think that thing is true?
No, I'm not fighting. I always say that leaders emerge. There is no anyone who will come and say, like, for example, today, ati wewe sasa ni kiongozi, ati wewe ni king. You cannot. Leaders emerge. And what we really wanted is that we wanted Raila to be the statesman. But now, what he should stop now commenting on the national issues. And I think that is the only way we are going to respect him. Sasa yeye akirespond, wacha arespondie through his members katika bunge. Unaona? Akirespondia akisema like SHA ni mbaya, we want to see the next week ameleta motion ya mtu wa ODM akisema SHA, we want to remove it. That is the time we are going to respect him.
Mhesh,
But hii mambo ingine we are not going.
Sunday kuna game ya mashemeji. Sijui kama unaenda because tumeona kwa kuna warning pale unaambiwa usikanyage kwa hiyo uwanja.
Bwana, saa hii nimejipanga. Hakuna mtu anaweza shtua mimi. Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana. Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa. Na sisi tutakuwa hapa, nitaenda event yangu niko na event ya kukutana na all form 4 candidates wote kesho. Alafu narudi Nairobi.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Mheshimiwa, since uko na shida na Bwana Raila Odinga, do you think you'll continue being in ODM?
Mimi siko kwa ODM, na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini.
Weka jikoni.
Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakuja na mimi supu surely. Hata sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can imagine.
Tukimalizia Mhesh, eh? Talking of revolution, eh?
Yes.
We are Kenyans, we are sure that revolution will come. But now you can't, people, watu wanapokuwa huko nje wanasema hatuwezi imba revolution tukiimba tu Ruto must go. What do you think should be done apart from coming together to make sure that this government is out of power come 2022?
What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop. Let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda, tuongelee zile policies ambazo ziko na tuache intimidation. Ati mtu akiongea hivi, Raila has come just to confuse us from the key point. But the good thing is he has known. Anytime ata comment tutakuwa naye. Lakini beginning today, henceforth, I'm now going to focus to the national issues ambazo zina touch on Kenyans. Lakini watu wake wakinitusi tutarudi tena hapo. I think that is what I can just say.
Yeah, and maybe a message to the president.
The message to the president is that I saw them yesterday meeting with all the Luhya leaders yesterday. Wamekuwa huko kwa State House for I don't know how many times. Kakamega Airport will close like about 6 months ago. Eh? Wakaweka pale, wakaenda pale Kakamega Airport ilifunga barabara zote zenye Uhuru Kenyatta alianzisha zote, hakuna contractor ambaye rudi huko. Level 6 hospital ilikwama, and alikuwa amepromise watu wa Kakamega ataleta 250 million, county ongeze 250, ilikunywa maji, sijui industrial whatever zilikunywa maji. Sasa hawa bunge wanaenda huko wanakuwa na kikao ya kukunywa chai na wanapata handout, wanarudi nyumbani. Nilisema hiyo ujinga ya kwenda kwa State House hiyo mimi nilikataa, siendi, sienda hiyo maneno. So we are saying that going forward, let us force youth tuingilie na ile msisimuko, na those leaders ambao wanajifanya they are our kingpins ama viongozi wenu, they will follow. Let us not allow the politician to give us direction, but let us give Direction to those leaders to follow us. I think that is what will be bring the revolution.